Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika uchambuzi wa magazeti kwa asubuhi ya leo, ambapo tunayo magazeti matano, mawili yakiwa yameandika habari za kimichezo na matatu yakiwa yameandika habari za kitaifa. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Wasauzi wamfuata Msuva Dar es Salaam. Ni wa Kaizer Chiefs wazungumza na katibu mkuu wa Yanga kwa muda mrefu, mwenyewe afunguka. Na habari picha inamuonyesha Simon Msuva ndiye mchezaji anayeongoza kwa mabao ligi kuu bara. Penalti ya ajabu ya Mliza Okwi, Yanga Sports Club yaandaa sherehe za ubingwa Taifa Leo. Chelsea yanusa ubingwa wa England, Manchester United yapigwa. Jibu swali ujishindie pikipiki ni habari pia promotion katika gazeti hili la Champion katika ukurasa wake wa mbele. Tukiingia katika ukurasa wa pili, tunakutana na habari inayosema Tambwe awatupia dongo Simba Sports Club. Huyu ni mshambuliaji wa kimataifa wa Yanga Mrundi Hamisi Tambwe ameitupia dongo kiaina timu yake ya zamani ya Simba akisema anashukuru kwa kuwa yupo Yanga ambako ana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara, lakini kama angeendelea kukaa Msimbazi asingepata nafasi hiyo. Striker hapa kuizuia Yanga wenyewe waandaa sherehe. Huyu ni mshambuliaji wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa anakipiga Polisi Morogoro, Edward Christopher almaarufu kama Edo ametamba kuwa kwa sasa anaona makali yake kuwasubiri Yanga katika mchezo wa leo wa ligi kuu bara unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini Yanga wenyewe wameshaandaa sherehe za ubingwa kwenye uwanja huo leo. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Champion limeandika Wasauzi wamfuata Simon Msuva. Habari hii inasema unakula ulichopanda ndiyo kauli pekee inayofaa kutumika unapozungumzia winga tishio wa msimu huu Simon Happy God Msuva anayenukia kiatu cha ufungaji bora ambaye pia tayari ameshawatoa udenda timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambayo Ijumaa walikuwa uwanjani hapo kumfuatilia kwa ukaribu kabla ya kuweka kikao na uongozi wa Yanga muda mfupi baada ya mchezo kati ya Yanga na Ruvu Shooting. Penalty ya ajibu ya Mliza Okwi ni habari pia katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Champion. Inasema kiungo mshambuliaji wa Simba Mgande Emmanuel Okwi ameweka wazi kuwa alitaka kupiga penalty ambayo Ibrahim Ajibu alipiga na kukosa juzi katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ndanda kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika Chelsea yanusa ubingwa, Manchester United yapigwa. Ni moja ya mechi kali kwenye ligi kuu England jana kati ya Arsenal na Chelsea ilimalizika kwa suluhu huku United wakilambwa mabao 3-0 na Everton. Rodgers top 4 inawezekana ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ikisema kocha wa Liverpool Brendan Rodgers amesema bado timu yake ina nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya kwa msimu ujao. Hilo ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Na tukitazama gazeti Mwanaspoti, ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga acha kabisa, yaiweka pabaya Simba, kocha Pluijm aapa polisi hawatoki, Fabregas wapo wengi sana Arsenal. Ni kocha Arsene Wenger amesema zilikuwa hesabu za kawaida tu, kwa nini hakumsajili Cesc Fabregas mwaka jana, na kusisitiza kwamba hajutii. Manchester United majanga, Chelsea yakomaa kileleni ni habari katika ukurasa wa tatu, lakini pia habari picha iko katika ukurasa wa mbele ikionyesha Everton 3 Manchester United 0. Kopunovic kuwatibua mashabiki wa Msimbazi ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Tambwe aihenyesha Simba ni habari katika ukurasa wa tatu. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga acha kabisa. Ni kwa hakika Yanga imeishika Simba pabaya leo Jumatatu, wanaweza kuandika historia mpya nchini endapo itaifunga Polisi Morogoro na kuweka rekodi ambayo itachukua Simba zaidi ya miaka 7 ili kuifikia na kuivunja. Na tukiingia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwanaspoti, Kopunovic kuwatibua mashabiki. Ni wakati mashabiki wa Simba akili zao zikiwa katika kuinasa nafasi ya pili ya ligi kuu bara, kocha wao Goran Kopunovic ana mpango ambao utawashtua mashabiki wake. United majanga, Chelsea ya komaa ni Manchester United jana Jumapili ambayo ilikumbana na kipigo cha kushtusha cha mabao 3-0 mbele ya Everton katika mechi ya ligi kuu huko England. Na Mbeya City ndiyo basi tena ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na tukiingia ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika noti noti, Hazard awekwa sokoni kwa dau la kutisha.
Hii ni kauzibe ya maana tu. Hivi unawezaje kumuuza mchezaji kwa pauni 200 milioni? Lakini kwa kocha wa Chelsea Jose Mourinho anaona inawezekana, na hilo ndilo dili aliloweka mezani kwa klabu inayotaka kumsajili Eden Hazard. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Ukawa wagawana nchi. NCCR Mageuzi watumia siku 10 mkoani Kigoma kuimarisha majimbo yao. Chadema ipo katika kanda zake 10 kutoa elimu ya utawala kwa viongozi wake. Profesa Lipumba ahutubia mkutano wa hadhara katika mji mkongwe wa Mikindani, Mtwara. Makomando halaiki watia fora sherehe za Muungano. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi ikisema Tanzania jana iliadhimisha miaka 51 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huku viongozi wa upinzani wakisusia sherehe hizo za mwisho katika utawala wa Rais Jakaya Kikwete ambazo makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ walitia fora. Habari picha inaonyesha Rais Jakaya Kikwete akiwapungia mkono wananchi alipokuwa akiwasili katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana kuadhimisha miaka 51 ya Muungano. Hashim Mbita afariki dunia ni habari ambayo pia umeiona katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Aziza Sheki. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili umeandika Ukawa waanza kugawana nchi. Ni habari ambayo tumeiona pia katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Ukurasa wa tatu, mpigania ukombozi wa Afrika Brigadia Jenerali Mbita afariki dunia. Alishiriki vita ya kuzikomboa baadhi ya nchi za Afrika. Kuna nukuu hapa ya Idi Mbita ikisema kwa siku za karibuni afya ya mzee imekuwa ikizorota mara kwa mara kiasi kwamba wakati mwingine madaktari walilazimika kuja kumhudumia akiwa nyumbani. Mansur aunga mkono msimamo wa Moyo. Habari hii inatoka huko visiwani Zanzibar ikisema waziri wa zamani wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ Mansuri Yusuf Himidi amesema msimamo wa mwanasiasa mkongwe Hassan Nasoro Moyo kuendelea kutetea mamlaka kamili ya Zanzibar ndani ya mfumo wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni wa kishujaa licha ya kufukuzwa CCM. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi umeandika polisi kutibua sherehe ya Yanga, ni swali hilo. Ushindi wowote wa Yanga leo utakuwa umetoa taji lake la 25 wa ligi kuu bara, na ni habari hii katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi ikisema polisi Moro itakuwa na kibarua kizito cha kuchelewesha shangwe za ubingwa zilizoandaliwa na viongozi wa Yanga leo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tambwe avuna mamilioni ya Simba. Ni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF limeitaka Simba kumlipa mshambuliaji wa Yanga Hamisi Tambwe kiasi cha dola 7,000 sawa na shilingi 13,545,000. Na tukilitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kikwete aaga, akagua gwaride la mwisho la majeshi sherehe za Muungano, asamehe wafungwa 4129 kwa mara ya mwisho.